Ndugu mtazamaji, hivi ndivyo ilivyokuwa katika ajali iliyotokea leo asubuhi. Ndugu mtazamaji, hapa ndo nakaribia katika sehemu iliyotokea tukio. Na hili ndo tukio lenyewe ndugu mtazamaji, katika picha jinsi unavyoliona ni kwamba magari mawili yamegongana na hivyo kuziba njia, kusababisha foleni kubwa ya magari. Ndugu mtazamaji, endelea tu kuangalia mwanzo wa tukio hadi mwisho. Na jitihada za hapa ni kwamba kuna masuala ya magari, kwa sababu tayari haya magari yamekata saba na yamejiloki kabisa. Kwa hiyo kuna kazi nzito ambayo inafanyika hapa. Na ajali hii imetoka katika mkoa wa Morogoro, barabara ya kwenda Dodoma, karibu na Gairo, kijiji kimoja kinaitwa Kiegea. Na katika ajali hii hakuna majeruhi, ndio magari yamegongana, lakini hakuna madhara makubwa ambayo yametokea jinsi tulivyozoea kuona kwamba labda utakuta tumedondoka hapa ndio kunakuwa na madhara, lakini hizi gari hazijadondoka. Madhara yaliyojitokeza tu hapa ni kwamba zimeziba njia basi, lakini wote madereva wametoka wakiwa safi bila kujeruhiwa.
Toka salama.
Sasa kilichobaki hapa ni gari ya pili. Ndugu mtazamaji wa YouTube, jinsi unavyoona kabisa hapa ni kwamba gari moja tayari ishaondoka ili kuiachia nafasi gari ya pili kwa ajili ya kuinasua kwenye mtego huu. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe channel ili kuipa nafasi kufanya vizuri katika mambo mengine yanayofuata. Na hii Noah jinsi unavyoiona ni kwamba huku kuna njia ya kuchochora ambayo kwa gari ndogo zinapewa nafasi ya kupita, lakini gari kubwa kwa kweli ikipita huku madhara mengine yanaweza kujitokeza. Na huku kushoto kwangu ndo msururu wa magari ambaye anasubiri gari iondolewe njiani ili waendelee na safari zao.
Mbaya sana.
Shughuli ambayo iko mikononi mwa wafanyakazi
Amba kuno mkugundua alafu baadaye kana kugundua nao wakuingia kwa mkitanganyira.
Ndugu mtazamaji, hapo ndo gari ya pili inanasuliwa na gari nyingine ambayo imekuwa ni vigumu hii gari kujinasua yenyewe kwa kuwa ilikaa vibaya. Hivyo ndio njia inaanza kufunguka. Abiria wa sehemu mbalimbali kulingana na gari ambayo alikuwa ameipanda, ndio hivyo unawaona, huyu anakimbia kushoto anaenda kulia ili kwenda kwenye gari ambayo alikuwa amepanda. Hiyo ndio gari ya pili. Lakini pia jitihada za maaskari zikiwepo kusaidia ni jinsi gani wanaweza kaimarisha usalama wa hapa. Hiyo ndio gari ambayo iligongana na gari nyingine. Jinsi unavyoiona kwa mbele, jinsi ilivyo huku, kwa kweli ni madhara makubwa ambayo yamejitokeza hasa kwa upande wa magari. Haya, tayari gari ndo hizo zinaanza kuchukua nafasi yake. Ndugu mtazamaji, nimekusisitizia kwamba usisahau kusubscribe na kulike. Pia unaruhusiwa kucomment channel hii ili uweze kupata support ya kufanya vizuri katika mambo yetu ya kijamii. Asante ndugu mtazamaji aliyotazama chaneli hii. Mimi tu nikuage, nikwambie tu kazi njema, mapumziko mema kama ulikuwa umepumzika. Bye.
Hakuna mwendo sana.
Oho.
Gari chapo kwa baba.